Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mrembo Baby Nai kutoka Buza Temeke amesema anatafuta mume wa maisha wa kumuoa mwenye umri wa miaka 20 hadi miaka 70, na kigezo chake anataka awe mstaarabu na mcha Mungu. Baby Nai ameongeza kusema hii ni siku ya 5 kutembea na bango la kutafuta mume mtaani. Pia haoni shida ya kutembea na bango hilo kwa sababu havunji sheria za nchi. Mwisho amemaliza kusema akikosa mume anayemtaka Dar es Salaam ataenda katika miji mingine ya Tanzania, Arusha, Mwanza pamoja na Mbeya, na akikosa hapo itabidi aelekee nchini Kenya. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mrembo Baby Nai kutoka Buza Temeke amesema anatafuta mume wa maisha wa kumuoa mwenye umri wa miaka 20 hadi 70, na kigezo chake anataka mstaarabu na mcha Mungu. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, RC Makalla agiza maiti zisizuiwe kwa kigezo cha deni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesisitiza agizo lililotolewa na Wizara ya Afya linalokataza hospitali kuzuia maiti kwa kigezo cha deni. Mkuu wa mkoa huyo amesema hayo baada ya kupokea malalamiko toka kwa wananchi kuwa bado kuna hospitali hazitekelezi agizo la wizara. Aidha, RC Makalla amewaelekeza waganga wakuu wa wilaya kuhakikisha tatizo hilo halijirudii tena. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesisitiza agizo lililotolewa na Wizara ya Afya linalokataza hospitali kuzuia maiti kwa kigezo cha deni. Na taarifa kutoka Manyara, nyama itatumika kushawishi wawindaji kushiriki sensa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere ameahidi kupeleka nyama kwa jamii za wawindaji na wakota matunda ili wajitokeze kuhesabiwa usiku wa sensa. Makongoro amewaambia Waanzabe wanaoishi kitongoji cha Domanga, kata ya Kisheshi, wilaya ya Mbulu, sensa ni muhimu katika kujua idadi ya watu ili kupanga maendeleo. Mratibu wa sensa mkoa wa Manyara Gideon Mokiwa amesema sensa ya majaribio iliyofanyika Septemba 11 mwaka huu, kaya 104 za kitongoji cha Domanga zilihesabiwa. Ni taarifa kutoka mjini Manyara. Mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere ameahidi kupeleka nyama kwa jamii za wawindaji wanaokota matunda ili wajitokeze kuhesabiwa usiku wa sensa. Na taarifa kutoka New York, Marekani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, ambapo amesisitiza juhudi za kupambana na janga hilo kutopuuzwa. Amesema Rais Samia Suluhu Hassan, bado tunataabika na changamoto kubwa ya COVID-19 ambayo imeangusha hali ya uchumi na kufuta mafanikio yaliyofikiwa katika miongo kadhaa. Amesema japokuwa wengi huchukulia kirahisi kupanda kwa joto kama moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, bado hali ni mbaya kwa nchi kama Tanzania, kwani husababisha athari mbaya kwa sekta zinazotegemea maliasili kama kilimo. Ni taarifa kutoka New York, Marekani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, ambapo amesisitiza juhudi za kupambana na janga kutopuuzwa. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, Paul Rusesabagina ahukumiwa kifungo cha miaka 25 jela. Mahakama imemhukumu Paul Rusesabagina alitajwa kuwa shujaa katika filamu ya Hoteli Rwanda kifungo cha miaka 25 baada ya kukutwa na hatia katika mashtaka ya ugaidi. Imeelezwa kuwa waendesha mashtaka walitaka kifungo cha maisha dhidi ya Paul kwa mashtaka 9 akiwemo ugaidi, kuchukua hatua mateka, kuunda kundi la waasi wenye silaha aliloelekeza kutoka nje ya nchi. Wafuasi wake wamedai kesi hiyo ni uthibitisho wa unyanyasaji wa Rais Paul Kagame kwa wapinzani wa kisiasa. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Mahakama imemhukumu Paul Rusesabagina alitajwa kuwa shujaa katika filamu ya Hoteli Rwanda kifungo cha miaka 25 baada ya kukutwa na hatia katika mashtaka ya kesi ya ugaidi. Na taarifa kutoka nchini Kenya, wawili wafungua mashtaka kupinga ongezeko la bei za mafuta na tozo. Wakenya wawili Isaac Odando na William Nyata wamefungua mashtaka mahakama kuhusu kupanda kwa bei za mafuta, ambapo wamesema hazijazingatia wananchi wa kawaida.
Wawili hao wamesema mafuta yamepanda bila kushirikisha wananchi na pia wanatozwa kodi kubwa za kuzidisha mzigo kwa watumiaji. Mamlaka ya mapato nchini Kenya KRA imerekebisha tozo kwenye mafuta ambapo tozo mpya itaanza Oktoba 1 mwaka 2021 ikipitishwa na bunge la Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Wakenya wawili Isaac Udando na Wilson Yatta wamefungua mashtaka mahakamani kuhusu kupanda kwa bei za mafuta ambapo wamesema hazijazingatia mwananchi wa kawaida. Na taarifa kutoka nchini Sudani, jaribio la mapinduzi lashindikana nchini Sudani. Serikali nchini humo imesema kumekuwepo jaribio la kufanya mapinduzi ambalo limeshindikana na hatua zinachukuliwa kudhibiti hali hiyo. Shirika la habari la AFP limenukuu chanzo kilichosema kilikuwepo jaribio la kuvamia jengo ambalo lilitumika na vyombo vya habari vya serikali. Mahojiano na washukiwa yanatarajiwa kufanyika. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Serikali nchini humo imesema kumekuwepo na jaribio la kufanya mapinduzi ambalo limeshindikana na hatua zinachukuliwa kudhibiti hali hiyo. Na katika teknolojia, nchi ya China, toleo la China la mtandao wa kijamii wa TikTok limefahamisha kama Douyin itadhibiti matumizi yake hadi dakika 40 kwa siku kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 14. Hatua hiyo inakuja wakati China ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali kupunguza matumizi ya teknolojia kwa vijana. Mwezi Februari mwaka huu watoto walipigwa marufuku kwenda shuleni na simu zao. Ni taarifa kutoka nchini China. Toleo la China la mtandao wa kijamii wa TikTok limefahamika kama Douyin lilidhibiti matumizi yake hadi dakika 40 kwa siku kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 14. Na taarifa kutoka Benki ya Dunia imesema watu wa nchi za kipato cha chini waliopata chanjo ya COVID-19 walau dozi moja ni 1.1%. Daktari Ahmed Ongweli kutoka kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC amesema idadi ikiendelea kuwa ndogo vituo vya afya vitaelemewa. CDC wameahidi kuendelea kusaidia nchi kuongeza idadi ya watu watakaopata chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka Benki ya Dunia WB imesema watu wa nchi za kipato cha chini waliopata chanjo ya COVID-19 walau dozi moja ni 1.1%. Na waliochanjwa kuruhusiwa kuingia Marekani. Taifa hilo limelegeza kanuni za kusafiri na kufungua mipaka yake kwa wasafiri kutoka Uingereza, Umoja wa Ulaya AU na mataifa mengine. Kuanzia Novemba, wasafiri ambao watapata chanjo ya COVID-19 kikamilifu wataruhusiwa kuingia nchini Marekani. Vizuizi vya kusafiri nchini Marekani vimekuwepo tangu mwaka 2020. Kanuni zilizopo hivi sasa zinazuia wasafiri wengi wasio wa Marekani ambao wametokea Uingereza, mataifa mengine ya Ulaya, China, Brazil, Afrika ya Kusini na Irani pamoja na India. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Taifa hilo linalegeza kanuni za wasafiri kufungua mipaka yake kwa wasafiri kutoka Uingereza, Umoja wa Ulaya AU na mataifa mengine. Na huko nchini Kenya, mahakama kuu yazuia kampuni kulipa kodi ya mauzo. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alitaka kampuni zilipe kodi ya 1% kwenye jumla ya mauzo ya mwaka. Sheria hiyo ingeipatia Kenya takriban shilingi bilioni 441.74. Mahakama Kuu imesema kutoza kodi hata kwa waliopata hasara ni kinyume cha katiba. Kampuni nyingi zimepata hasara kutokana na janga la COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mahakama Kuu zazuia kampuni kulipa kodi ya mauzo. Na katika michezo na burudani, kuelekea gemu ya Simba na Yanga ngao ya hisani itapigwa Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Dar es Salaam Yanga Africa versus Simba Sports Club. Mechi hiyo inawakutanisha ikiwa kama kielelezo cha kufungua ligi kuu ya nchini Tanzania msimu wa mwaka 2021-2022. Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Yanga Africa watatupa karata yao siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.